Kulikuwa na kamata kamata hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi ya watu binafsi. Kamata kamata iliyokuwepo hapo, walikuwa wakija watu wanakamata kwenye maofisi, badala ya kukamata vibaka kule wanakuja wanakamata wakala, karani, twende, anajua atapata 400,000, atapata 200,000, atapata 300,000.
Ni maneno ya mwenyekiti wa mawakala na makarani mkoani Dar es Salaam, Hamisi Juma Idi, alipomueleza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusu kero na changamoto wanazokabiliana nazo katika kituo cha mabasi cha Ubungo. Akizungumza kwa niaba ya wenzake, Hamisi Juma Idi anasema,
Tumehangaika na ofisi hapa, leo tunakwenda mwaka wa tatu. Wanakuja watu wanapewa ofisi ambao hawahusiki na lolote hapa Ubungo, hawalipi kodi za serikali. Tumehangaika muda mrefu sana. Lengo na madhumuni ya kuwa na ofisi sisi hapa kwanza ni kuratibu hawa unaowaona walio rasmi. Umeona, kuna watu ambao hawako rasmi hapa. Sisi tunajua wezi wako vipi, makarani na mawakala tunawafahamu vipi, lakini kila tulivyokuwa tukianzisha utaratibu baada ya mikutano labda na mkurugenzi wa jiji, ilikuwa ni kikwazo.
Kuhusu kamata kamata iliyokuwa ikifanywa kiholela na viongozi waliotumbuliwa, Idi anaeleza.
Huu wote upeleke ugeuze mradi, peleka jiji, piga 400,000 300,000, risiti zinaandikwa 40,000, 30,000, 50,000. Wanajinufaisha wachache kwa ajili ya maslahi yao. Leo unakuja unakamata watu bila sababu za msingi, kisa watu waichukie serikali yao. Maana unapokamata watu bila makosa unasababishia watu waichukie serikali yao.
Mara baada ya maoni hayo, Makonda akatoa maagizo na kujibu baadhi ya hoja.
Kabla ya wiki hii haijaisha, nataka kuona taa zinawaka Ubungo. Mkurugenzi tunaye na uhakika naye, wafanye mikakati yao. Tunataka taa usiku, taa zifanye nini? La pili, nataka kuona vifusi hivi vimefukiwa. Haya mashimo sitaki kuyaona. Mwezi ujao, mwezi wa 9 sio mbali, nitarejea hapa kukagua tena. Kuanzia leo hakuna mtu kupiga faini kwa ajili ya long parking ndani ya Ubungo. Lazima tuweke alama wapi pa kupaki, wapi si pa kupaki. Haiwezekani unapiga faini wakati haujaweka alama za parking. Mkurugenzi yuko hapa, faini zitaanza kutozwa pale patakapo kuwepo na alama ya wapi pa kupaki. Yule mkandarasi aliyepewa jukumu la vyoo, vyoo vyetu havitoshi, vyoo vyetu bado ni vichafu. Kwa hiyo nimeshamwambia mkurugenzi walifanyie kazi hilo jambo. Tunataka kuongezeka kwa vyoo ndani ya Ubungo kabla hatujahama kwenda kwenye stendi yetu mpya, ili tuweze kukidhi mahitaji tuliyokuwa nayo. Na yule mkandarasi wao wamharakishe, wapitie upya huo mkataba wake, na kama hawezi aondoke, tupate mkandarasi mwingine ili tuwe na vyoo vinavyoweza kustahili. Lakini naomba niwaombe jambo moja. Waabiria wangu wanateseka kwa mambo makubwa mawili. Moja, mnakatisha tiketi nje ya hizi ofisi zilizotambulika kisheria. Jambo hilo ni marufuku. Mna ofisi zenu, na ndio maana na kiongozi wa mawakala tutahakikisha mnapata nafasi nzuri ya kuwa na ofisi ili mfanye kwa utaratibu. Kuna watu wanaibiwa sheri kule.
Peter Edson, Mwananchi Digital.